Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na msanii anayekwenda kwa jina la Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana, hivi karibuni bwana kuna single inakuja. Tunafahamu kabisa kwamba of course kuna album mnamo tarehe 5 Novemba, yani mwezi huu hapa wa 11 mwaka huu 2021, Harmonize Konde Boy anakuja na album ambayo inakwenda kwa jina la High School Album ikiwa na ngoma nzito 20. Katika hizo bwana ni kwamba kama ngoma mbili hivi tumeshazisikia, zikiwa ngoma nne pia ameshazivujisha vionjo. Kwa hiyo kuna ngoma nyingine takriban 14 ambazo ni brand new ambazo hatujawahi kuzisikia kabisa katika albamu hiyo yenye ujazo huo wa kutosha, inakuja na hizo ngoma. Lakini ukiachana hilo ni kwamba bwana kuna single ambayo inakuja kutoka kwake Harmonize Konde Boy, na hii hapa ni international collaboration kutoka kwake pamoja na msanii kutoka kule anayekwenda kwa jina la EDY KENZO. Sorry, hicho ni kionjo tu amekiachia yeye mwenyewe leo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, mtu mzima Harmonize amefanya kazi na EDY KENZO kutoka Uganda. Ngoma bado tujajua jina linaitwaje, lakini kupitia ukurasa wake ni kwamba Harmonize ameandika Harmonize Konde Boy ameandika kwamba kuna kazi inakuja, na pale amemtag EDY KENZO katika ukurasa wake wa Instagram na ameonyesha video ya dashboard ikiwa inaonyesha kama vile wakiwa wanafanya production, yani wanarekodi na kufanya vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho kimetokea bwana, ukiachana hii yote ni kwamba pia vile vile yeye mwenyewe ameandika kwamba number 1 kupitia ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile ameandika kwamba me and Kenzo we got another, me and EDY KENZO we got another one. Hayo ni maneno ya Harmonize ameandika pale, alafu akasema kwamba we are in the building East Africa Gang, akiwa anamaanisha kwamba ni mtu ambaye yani ni timu ya East Africa, yani ni kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba EDY KENZO kwake ni msanii kutoka nchi ya Uganda, hivyo basi ni East Africa Gang of course, wakiwa Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda na Sudani Kusini, wote sisi ni watu wa Jamhuri ya Afrika Mashariki. So wameshirikiana vijana hao Harmonize pamoja na EDY KENZO. So ni kwamba collab hii ni collab ya pili of course. Ya kwanza ilikuwa inakwenda kwa jina la, kama unaikumbuka, ilikuwa inaitwa Inabana. Ilikuwa ni moja kati ya benga ambazo zilitengenezwa na wawili hawa, yani EDY KENZO pamoja na Harmonize. Ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Inabana na ilikuwa ni bonge moja la ngoma. Sasa tunahisi kabisa kwamba hii nayo pia itakuwa ni bonge la ngoma kwa kionjo hiki ambacho amekivujisha. Nataka nikusikilizishe hapa, alafu utaniambia wewe mwenyewe pia unaionaje.
Totanga omukwano gwange gunyuma. And your body close to me, that thing you had for me. I like the way you come on me. I go give you till more. Kampala, Kigali, kote wanakusifia. Nairobi,
Yeah, so hiyo bwana, hivyo ndo vionjo ambavyo ameviachia Harmonize na ni vingi, yani ni kionjo fulani hivi cha takriban kama dakika moja nzima. Hebu endelea kusikiliza kidogo hapa radha kutoka kwake Harmonize Konde Boy.
Nairobi, Somali, I go take you to Tanzania. I like the way you roll it, roll it, oh, oh, oh. Zigo kama lote, lote, oh, oh. Nairobi.
Yeah, so hiyo ndo ngoma mpya kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Inakuja hivi karibuni na hiyo ni single. Hii sio ngoma ambayo itakuwepo katika album, kwa sababu katika ile track list ya album ambayo Harmonize ameitoa ni kwamba hii ngoma haipo. Bwana, ni bonge moja la ngoma. Yani katika ngoma ambazo Harmonize tunajua kabisa kwamba akifanyaga collab na wasanii wenzie, huaga anatoaga ngoma ambazo ni hiti kweli, yani bangers ni benga haswa, yani benga kweli kweli. So hii pia ni moja kati ya benga ambazo zitakuja hivi karibuni masikioni kwa mashabiki wa wasanii hawa kutoka Afrika Mashariki. Namzungumzia Harmonize pamoja na EDY KENZO. So tunafahamu pia EDY KENZO bwana ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa successful sana. Ni moja kati ya wasanii ambao walishawahi kuhusishwa na kuwepo katika ngoma ya Chris Brown hapo zamani kama unakumbuka. EDY KENZO pia vile vile Ni ana kundi fulani hivi la watoto ambao wanacheza, yani dance crew, ambao pia imeshafanya kazi na French Montana, na pia watoto wao pia walionekana hata katika video ya Chris Brown, na ni moja kati ya wasanii ambao wanakubalika sana kwa upande huu hapa wa Afrika mpaka Afrika Magharibi. EDY KENZO ni msanii pekee kutoka Uganda ambaye anakubalika. So of course kufanya kwake kazi na Harmonize kunaweza kukaleta impact kubwa sana katika mziki wao wote hawa wawili. So tumeangalia hapa baadhi ya maoni. Watu bwana of course wamekuja kuweka maoni yao hapa, wadau wa muziki wamesema kwamba huyu jamaa mwamba anajua, wanaitwa Romili ameandika hivyo, afa akaweka emoji nyingi sana za moto. Kuna mtu hapa anaitwa Mohamed 89999 amesema kwamba bwana nyimbo zake zote Konde Boy number 1, inaonyesha hiyo namba anahitaji sana, hebu mpeni. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana hicho kizungu cha hey, go take you, I go take you ndio kizungumkuti sasa. Kuna mtu mwingine amesema bwana hamna nyimbo hapo. Kuna mtu mwingine anasema bwana kai bwana mbona kali sana, shida nini? Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu jamani fundi wanaitwa Hesdaidi ameweka TIP_TZ amesema kwamba bwana hawa watu wawili wamekuwa wakitoa kazi ya pamoja huwa inakuwaga kali sana. Kuna mtu anasema bwana hatari sana huyu jamaa, huyu anaitwa Why Not Brian. Kuna mtu mwingine anaitwa Farhati Juma amesema bwana Harmonize ana haso sana, safi sana kaka. Kuna mtu anasema bwana alafu huyu asituchezee akili zetu, ukute hata Marekani hayupo, yupo hapo Uganda. Kuna mwingine anasema bwana hao ndio alo bakia nao wa kufanya nao collab, anaitwa Nesdemo TZ. Hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. So hizo pia ndo comment ambazo wadau wamekuja kuzidrop kufuatia kwa kuachiwa kwa hiki kionjo cha wimbo huu mpya kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy na EDY KENZO wa kule Uganda. So hivi ndo vitu ambavyo vimehappen. Sasa nawe pia ukiwa kama mdau wa muziki, hebu weka maoni yako katika comment section kama nilivyokusomea hizo comment ambazo zimepita. Na pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na pia vile vile hakikisha una subscribe, na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele, una press all ili unapata notification zote ambazo tunaweka katika update hii ya Drama TZ. Kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. The set your boy is out. Usisahau kusubscribe na pia vile vile like, share na kucomment. Umeionaje au umeonaje kionjo hicho ambacho amekiachia Harmonize? Mjadala uendelee hapo chini katika comment section. Your boy is out.